Chelsea wanataka kutuletea coach mwenye ana support Manchester United jamani. This is a Manchester United fan since birth. Hebu sikiza hii video sasa hii, umsikize uniambie huyu si fan wa Manchester United. Huyu si anatupea 3 points bure. Ati Liam Rosenior huyu kutoka Strasbourg. Msikize huyu ndiye anaongea hapa sasa hii.
I have to say something. This is a big thing for me. My hero in life is Sir Alex Ferguson. If you understand the history of what he achieved here, I was a Manchester United fan from birth, where normally most people from London are Man United fans.
Huyu ni fan wa Ferguson.
So I walk up the stairs and I see all of the pictures at this stadium. It gives me goosebumps.
Watu wa Chelsea, mko sure Rosemary atakuja kweli? Liam Rosenior, bwana Rosemary atakuja. Imekaa mbaya, amejionea. Bado Chelsea wanapenda red card. Yaani Chelsea Maresca alienda, kumbe red card mnapenda zaidi. Mnapenda red card zaidi. Rosemary sioni akikuja. Rosemary anapenda timu yenye pati red card. Strasbourg iko anapata red card. Na hii Chelsea je? Chelsea bwana siku hizi hata wako top 4. Hawako top 4 na mko Club World Cup. Jamani, timu ya Club World Cup mtapigwa hadi lini? Chelsea fans mtapigwa hadi lini? Timu ni hii London. Timu ni hii London. Na ukisikia timu nyingine London ni jiita timu Wakala. Jua hiyo timu ni punda bwana. Kwani iko nini?
Liam Rosenior apimwe. Liam Rosenior huko kocha mgeni wa Chelsea before aanze kazi apimwe na chunguza jameni. Aulizwe kama ako serious anataka kazi ama tu ni jokes alikuwa anafanya jameni. Lakini Chelsea wako na small team mentality. Yaani wameacha Zinedine Zidane, wameacha Xavi Hernandez, wameacha Julian Nagelsmann, wakakimbilia Rosenior. Kwa sababu walibeba Conference League, wameendea kocha mwenye ako na experience ya Conference League jameni. Rosenior alipeleka timu hiyo Strasbourg namba nini Europe nini Conference League last season. Na hakubeba. Si ndio tena sasa kwa namba 7 pale France. Yaani utoe kocha pale Farmers League, alafu mleta pale EPL, atacompete na Arteta, acompete na Pep Guardiola. Hapana bwana, sometimes mwache jokes. Mngekaa kama Manchester United, Man U alifikiria wakaleta interim manager Darren Fletcher. Ashikilie tu kwanza wakipimia pimia soko. Chelsea na ujinga wanakimbilia ati Liam Rosenior wanampea miaka 6 na bado wako na deni ya Maresca, na bado wako na deni ya Tuchel, na bado wako na deni ya Lampard jameni. Hapana, Chelsea kumbe wako na small team mentality. Anyway, Lampard alishindwa kupiga Arsenal, Tuchel alishindwa kupiga Arsenal, Enzo Maresca pia alishindwa kupiga Arsenal. Hata pia huyu Liam Rosenior, Carabao Cup home and away kichapo. EPL pale Emirates Stadium kichapo. So cha kuja aanze kazi. Sababu najua tu atapeleka Chelsea Conference League ama apeleke page 2 huko. Juu ni mbaya. Ni mbaya.
Hello, good morning world champions. The new gaffer is here. The new gaffer is here. Muite Liam Rosenior, muite Liam Rosenior, sijui nini, bora huu ni gaffer. Na amesema hii ligi hata haijaenda. Hii ligi hata amesema hata haijakimbizwa. Hii ligi atajikimbizia peke yake. Liam Rosenior hataki kuona kikombe ya EPL na macho. Amesema ifichwe na haijaenda mahali. The new gaffer is here. Is here we go, watu wangu wa Chelsea. Watu wa the mighty and famous world champions. Gaffer amedonjo Liam Rosenior to Chelsea. Huyu ni gaffer mpya. Kijana a midfield maestro pale. Andre Santos anaenda kushanda sasa. Anaenda kuonyesha the world what he has bwana. Liam Rosenior, welcome to Chelsea. Hapa ni kuwin na vikombe. Kuwin na vikombe. Kama hiyo hakuna, unaingia mitaa bwana. Liam Rosenior, welcome to the mighty and famous Chelsea FC bwana. Timu ni kubwa na timu ni moja. Na sisi kupigwa tukiwa na Rosenior bwana, labda ngeta bwana. Hello.
Chelsea washapata coach wao Liam Rosenior. Okay, Liam Rosenior. According to Fabrizio Romano anasema breaking news. Liam Rosenior arrives in London tonight ahead of Chelsea appointment soon. Formal interview take place in the next 24 hours with Rosenior expected to become Chelsea head coach next week. RC Strasbourg look for the best replacement as key step ahead of Rosenior signing as a Chelsea coach. Here we go, come very soon. Here we go soon. Hiyo ni report yenye Fabrizio Romano amepost kwa wall yake, so I think imekuwa confirmed Liam ndiye anaenda kuwa coach wa Chelsea, so that's good news. Na hii news imetolewa at the moment yenye wamedraw na Manchester City, because this is inaenda kuwa big points zenye wamepata today's match. So Liam anaenda kuwa Coach wa Chelsea. So head coach wa Chelsea. Chelsea, nyinyi si orphans tena, mshapata coach.
Breaking news. Liam Rosenior from Strasbourg has been appointed as the new manager of Chelsea. He's the head coach at Chelsea. Come on, you Chelsea. We are no longer orphans. We have a coach now. Unlike Manchester United, we now have a coach. Wengine hawana coach, bado ni mayatima. Leteni hiyo Fulham bwana sasa. Leteni hiyo Fulham. We now have a new coach. Let's see. Here at Chelsea, tuna hopingi tushinde. Sisi kama ukuji uperform, unakanyanga kubwa kubwa. Sisi tunataka mtu anakuja Chelsea ana perform. We now have a new head coach, Liam Rosenior. Welcome to Chelsea. Makofi. Makofi kwake. Karibu nyumbani.
Chelsea washapata coach. Liam Rosenior is the new manager of Chelsea Football Club. Here we go. So, okay, according na kuona reports, nimeona some tactic, nimeona game zake kadha kadha zenye amekuwa, nimeona hizo highlight zake. Si ati ni coach mbaya, ni coach mzuri, ako sawa. Agreement imekuwa sealed, ishafungwa, imewekwa kwa draw. So Liam Rosenior is the new manager, not the coach, new manager of Chelsea Football Club. Okay, hizi ni reports zake according to Fabrizio Romano, and I quote, "I can confirm I'm about to become the new manager. I'm signing for one of the biggest club in the world." Rosenior leave Strasbourg as he set to be in charge of Charlton game in the FA Cup on January 10th. New era at Stamford Bridge has begun. That's the message of the new manager of Chelsea Football Club, Rosenior. So, nimekuambia vizuri, nimekuwa nikiona highlights zake, nimekuwa nikiona venye game yake anacheza. Is a tactical coach for sure. Mi kulingana na hizo short clips zenye nimeona, is a tactical coach, is a mastermind coach mwenye unaweza sema okay, this is a good coach. But the question is, amesema vizuri, a new era has begun at Chelsea. Is he capable of bringing Chelsea to where Chelsea inafaa kuwa? Because Chelsea is one of the biggest club pale in the English Premier League, even the world. So we expect much from him. Na ukiona board imemchukua huyu as the coach, they believe in him, they have hopes in him. And nyi pia mafans wa Chelsea, supportini coach, tuone venye ataenda, venye atacheza. So that's a good boost for him. That's a good level up for him in his career. Ameimprove career yake from Strasbourg to English Premier League team. That's unajua Strasbourg I think iko championship if I'm not wrong. Iko championship mpaka kucheza English Premier League. By then na Chelsea mnapenda makocha wa championship. Lakini anyway, it's a good thing. Let's wait and see how things are going to unfold between Chelsea and the new manager Lahi.
Wanangu wa Chelsea, Liam Rosenior to Chelsea is a here we go. Tumeshapata kocha mpya pale anaitwa Liam. Na juu Liam amewasili EPL, kuna timu lazima zitalia. Juu Liam ameshawasili pale. Anyway, tumepata ka coach Gen Z 22 years, ameshinda Estevao na miaka ngapi? Mbili tu. Huyu coach hata Palmer akikataa kucheza, huyu coach atashanda. Huyu coach mdogo. Na sisi kama watu wa Chelsea tulisema tuna support coach yoyote, bora awin vikombe, bora awin vikombe. Hatuna shida hata Masagara akitaka kuwa coach wetu, tutampatia hiyo chance akuwe coach wetu, tumsupport, bora ashinde vikombe. Na Liam ameshasema na mdomo yake, asiposhinda vikombe nne tumfute. Ameshasema na mdomo wake, asiposhinda vikombe nne tumfute. Kwa hivyo vikombe nne, sijui timu zingine mnafanya nini sasa na vikombe nne zote zishaenda. Sijui mnafanya nini, vikombe zote zimeshaenda. Juu Liam amewasili bana. Sisi kama fans wa Chelsea, letu jicho tu, letu jicho juu usiposhinda vikombe hapa, si unaenda tu, unaenda tu kama wale wengine.
Breaking news, Chelsea Football Club wako na the new manager in Liam Rosenior. Una get? So that's the coach of Chelsea Football, sio coach, manager of Chelsea Football Club. Lakini niko na swali moja. Chelsea, hey, mnapenda makocha wa championship. Maresca alikuwa wa championship. Huyu pia ni wa championship. Anyway, reports nimeona kuwa huyu jamaa atasimamia their last game of FA Cup Ya Strasbourg before aende ajoin Chelsea. So this is a good step to his career and it's a breaking news na ni news mzuri kwake. Him and his family, I wish him the best as he start his Chelsea career. Na me as a football fan, mi na wish to all the best. It's okay, wacha Chelsea wapate coach. So let's wait and see how his start tactics zitakuwa, venye atakanyagana na wanaume hapo EPL, kama atakuwa na nguvu ama hatakuwa na nguvu, it's okay. So let's wait and see as things are going to unfold.
Guys, Liam Rosenior ameanza kazi. Chelsea fan, umeona hii kweli? Hebu angalia. Nasikia tu Estevao, Estevao very good, very good Estevao. Estevao. So guys, ni kubaya. Kuanzia next match tunaanza kuona new coach tactics. Hizo ndo tunataka tuone sasa kuanzia next game. Chelsea fan, najua penye muko mnataka muone huyu jamaa atafanya nini. But he's a very good coach. Mimi naweza kuwashua hivyo, naweza washua hivyo. Sasa ni time sasa ya kupanda juu ya table. Ni time ya kupanda juu ya table kwa mpigo. Na unajua Chelsea ikipanda ifike namba 2, Man U inakuja namba 3 ama Man U ipande mpaka namba 1. Tukufuata.
Saa zingine nashangaa sasa juu Chelsea mko na coach, hamtaki tukue na amani jameni. Hamtaki tukue sawa, mko na coach. Yes, hatukatai. Sasa ni haja gani utuambie ati coach ni tunajua coach yeye ni Gen Z of course. Yes, ni Gen Z. Kuna haja gani kutuambia ati oh, coach akichoka, ati Palmer akichoka, ati anapea coach sub. Palmer akichoka tu hivi ati anapea coach sub, coach ana change anaingia. Juu coach ni Gen Z. Ni sawa. Mnashangilia kama nini? Na hata ukumbuke hiyo coach ni fan wa Manchester United. Ni fan wa Manchester, idol wake ni Sir Alex Ferguson. Hivyo it means 3 points ukikutana na Manchester United, point ni tatu. Point ni tatu. Hata hiyo coach in his managerial career hajawahi win 3 consecutive matches. Hajawahi win 3 consecutive matches. Anyway, Chelsea wako na coach. We can't do anything. Wako na coach. Sasa tuone vile atawachukua wapi. Tuone kama atawachukua wapi, lakini unajua Chelsea ni ile ile. Chelsea ni ile ile.